Basi mwandishi wa waraka wa Waebrania, baada ya kuwa ameandika juu ya imani, akiwasisitiza watu wa Kristo wasiache njia ya Ukristo, waendelee kuvumilia, aliandika pia kwamba Bwana Yesu Kristo anatufunza kuwa na nidhamu, ili hao Wakristo wa kipindi hicho wajifunze kuvumilia taabu zao zote kama Yesu Kristo alivyovumilia. Na hii basi inanifanya nikusomee waraka kwa Waebrania sura ya 12 aya ya kwanza hadi ya 11. Sisi tunalo kundi hili kubwa la mashahidi mbele yetu. Kwa hiyo tuondoe kila kizuizi kinachotuzuia na dhambi inayotung'ang'ania. Tupige mbio kwa uvumilivu katika mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Tumwelekee Yesu ambaye ndiye aliyeanzisha imani yetu na ambaye ataikamilisha. Kwa ajili ya furaha iliyokuwa inamngojea, yeye alivumilia kifo msalabani bila kuijali aibu yake, na sasa anaketi upande wa kulia wa kiti cha enzi cha Mungu. Fikirini juu ya mambo yaliyompata Yesu, jinsi alivyostahimili upinzani mkubwa kwa watu wenye dhambi. Basi msife moyo wala msikate tamaa, maana katika kupambana na dhambi nyinyi hamjapigana mpaka kiasi cha kumwaga damu yenu. Je, mmesahau yale maneno ya kutia moyo ambayo Mungu anawataja ninyi kuwa wanawe? Mwanangu, usidharau adhabu ya Bwana, wala usife moyo anapokanya. Maana Bwana humpa nidhamu kila anayempenda, humwadhibu kila anayekubali kuwa mwanawe. Vumilieni adhabu, kwani ni mafundisho Mungu watendea nyinyi kama wanawe. Maana ni mwana gani asiyeadhibiwa na baba yake? Lakini msipoadhibiwa kama wana wengine, basi nyinyi si wanawe, bali ni wana haramu. Zaidi ya hayo, sisi tunawaheshimu wazazi wetu waliotuzaa hata wanapotuadhibu. Basi tunapaswa kumtii zaidi baba yetu wa kiroho ili tupate kuishi. Wazazi wetu hapa duniani walituadhibu kwa muda kama wao wenyewe walivyoona kuwa vema, lakini Mungu anatuadhibu kwa ajili ya faida yetu wenyewe, tupate kushiriki utakatifu wake. Kuadhibiwa si jambo la kufurahisha, bali la kuhuzunisha. Lakini wale waliofunzwa kuwa na nidhamu mwishowe watavuna tuzo la amani kutoka katika maisha adele. Maisha adele. Niseme tu kwamba kama nilivyokuambia, sehemu hii ya maandiko matakatifu ya waraka kwa Waebrania ni sehemu ambayo inawataka Wakristo wa kipindi kile na hata wa kipindi hichi wajifunze kuvumilia taabu kwa kumwangalia Yesu Kristo, lakini pia kwa kuzingatia kwamba katika kushiriki mateso tunashiriki pia utakatifu wa Mungu.